Udanganyifu kwenye ndoa, maombi ya upimaji DNA yaongezeka. Udanganyifu kwenye ndoa, maombi ya upimaji DNA yaongezeka. Habari hii
Yaani wababa wengi wanataka kufahamu, je, damu hizo zao?
na hii ni kutokana mtoto huyu ni wa kwangu. Shangaa umezaa katoto, wewe ni mpole, lakini katoto kanaongea kama chiriku.
Unaambiwa bana, unaambiwa amechukua kama mjomba wake.
Shangaa kama mjomba wake.
Mjomba wake anaongea sana.
Unashangaa wewe na mkeo ni weusi, umezaa katoto kama kachina. Na wife kuna kipindi alikuwa anafanya mama ntilie kwa Wachina. Sasa habari hii inasema udanganyifu kwenye ndoa, maombi ya upimaji DNA yaongezeka. Na kinachopelekea wanaume wengi wawe na shaka, wanawake wa leo hii, sio kwamba mambo yalikuwa yafanyiki, na labda niwatetee kwanza kidogo, kwa sababu kama wanasema, kama unajua kuna vitu wanasemaga, wanasema wanaume wanaongoza kwa kucheat, si ndivyo?
Of course, yeah. Yeah.
Lakini kwa asilimia ngapi? Labda tuseme kwa asilimia ngapi?
Yeah.
Tamka tu yoyote.
Labda 75 kwa mfano.
Labda 75 ndio.
Yeah.
Wanaume asilimia 75 wanachiti, si ndivyo?
Yeah, yeah.
Manake wanachiti na wanawake, si ndivyo?
Yeah.
Kwa manake na wanawake asilimia 75 hiyo hiyo watakuwa wana
Of course bana, afu hiyo inahitaji akili kubwa sana kuweza kupiga hizo hesabu.
yes. Kwa hiyo mambo tusiishie kumsingizia
Kwa sababu wanachiti, lakini wanachiti na nani?
na china nani, automatically wanachiti na wanawake.
Na wanawake. Yeah.
Sasa moja ya vitu ambavyo vinakuja kuwa shida sana kwenye mambo ya DNA ni kwamba ni yule mtoto. Unajua anayeathirika hapa ni mtoto.
Yeah, kabisa.
Na nilivyoiona habari hii nikampigia mzee mmoja nikamuuliza. Mzee kama miaka 80 hivi.
Ndio.
Tunaishi naye pale Bugweto. Nikamuuliza, mzee, vipi inakuwaje? Nyie mlikuwa mnafanyaje? Akasema zamani kwanza kusema kwamba huyu mtoto sio wa kwangu kwenye ndoa kwa wanaume walikuwa wathubutu, kwa sababu ilikuwa ni kana kwamba unajizalilisha kwenye jamii inayokuzunguka.
Yeah, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo walikuwa anahisi kabisa aka, lakini anasema wao walikuwa wanaamini ya kwamba as long as mimi huyu mtoto ninamfanyia wema, ninamtreat vizuri kama baba yake, hata kaa ni sahau.
Yeah. Yes. Yeah, yeah.
Lakini anakuwa anajua ya kwamba yawezekana hapa, lakini sasa kwa sababu nitajizalilisha na vitu kama.
Inawezekana ikawa sio. Yeah.
Nikamuuliza, nyinyi kabla ya kuja DNA mlikuwa mnafanyaje? Akasema kuna mambo kadha wa kadha. Moja wapo ilikuwa ni hiki kiganja hiki.
Okay. Okay.
Anasema hiki kiganja kuna hizi alama hizi kama M, sijui kama ni nini hizi.
Yeah, yeah.
Anasema hizi ukiangalia vizuri ya baba na mtoto huwa kuna namna zinafanana. Nikasema sasa sisi sasa hivi hata ufuatiliaji ni mdogo, tunaona kama zote za watu wote zinafanana.
Okay. Ah, kabisa.
Yaani unajua hizi hizi hivyo.
Zinafanana, zote zinafanana. Zote zinafanana.
Lakini yote kwa yote, swala la DNA kupima na watu kutaka DNA ni kutokana na ukweli ya kwamba sasa hivi mambo ni mengi.
Yeah, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Na nikwambie kitu, hali itakuwa mbaya zaidi pale ambapo wanasayansi wataweza kurahisisha zaidi kipimo cha DNA. Unajua huko tunakokwenda huko itatakiwa labda pengine wewe una kipimo chako tu nyumbani.
Yeah. Licha yani itafikia kipindi labda mate tu.
Yeah. Kipimo chako tu nyumbani, mtu anaweka mate, unaangalia, baba, ukipiga mistari miwili mwanao, ukipiga mstari mmoja sio.
Unaweka mate, unaangalia yako ni blood pa pa. Lakini tujiandae kisaikolojia, kwa sababu mwisho wa siku, na hii lazima tujengane kisaikolojia.
Ndio.
Unajua nimekuwa naona watu wengi wanajiua na vitu kama hivyo, kisa amechitiwa au sijui nani na nani.
Yeah.
Iko hivi, mimi huwa na formula moja.
Yes, yes.
Mwanamke akikuchiti sio wewe, yeye ndo kajizalilisha.
Yaani sio tatizo lako.
Sio tatizo lako, iko nje ya uwezo wako.
Ni tatizo lake. Yeah, of course.
Sasa mtu ameenda amekula raha zake, wewe unakuja unajiua.
Yeah. Kwanza nadhani unampa nafasi zaidi ya kuendelea kula hizo raha.
Exactly. Na kingine, wewe si urudi kule ulikomkuta, bado wako wengi. Kule kule ulikokutana naye wako wengi, maana yake nyota yako iko hapo.
Ulikomkuta pia kuna wengine kibao. Yeah, of course.
Ndio pa kuchukulia. Kama ni disco, rudi huko huko, wewe nyota yako iko huko.
Kama ni kanisani,
Yani tena yani tafuta na cheo kabisa.
mtaani.
Yani tena ule ule mtaa rudi pale. Kwa hiyo hamna haja watu kujiua na kujiumiza na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa tumsikize hapa na Waziri Ummy Mwalimu, yeye akiwa anaelezea jinsi ambavyo pia kumbe kuna na rushwa.
Ndio.
Wale wanaopima DNA wakati mwingine pia hupokea rushwa.
Ndio.
Pure DNA.
Ah, rushwa baadaye kwanza kusema bana pengine nini?
Sasa mtu sasa unajua bana, mimi huyu mama atanisumbua kwenye gharama za matunzo. Wewe sema sio wa kwangu.
Okay.
Kwa hiyo pia huku kumbe na kwenye yake itendeke.